Hey, hey, mambo vipi? Niite Tuva Empire kama kawaida and of course I always strive to bring you the best. Na kama vile unajua hapa tulipo hapa mazee ni maeneo mwingine hatari hatari. Yaani hapa ni Katari hatari. Sasa leo nimebahatika kupata na mzee mmoja hapa ambaye nimemwona kwa mitandao akipita pita ni nini, nikamfuatilia nikamfuatilia nikajua kumbe jamaa la home ile. Nikasema lazima nimuweke kwa set. Lazima nimuweke kwa set. Leo hii tuko naye jamaa mmoja hapa, sio mwingine lakini haha, unaitwa nani bro?
Wananiita Zakayo.
Wanakuita Zakayo.
Wananijua kama Zakayo yani.
Aha.
Jina la rahisi sana ambalo naweza nikalitumia ni Zakayo.
Ni Zakayo. Jina lako lenyewe ambalo labda watu hawalijui, wanakujua na jina la mtandao. Unaitwa nani kabisa?
Naitwa Lucky.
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 Aha, Lucky, lakini wakikuita Lucky ama ukisikia mtu anakuita Lucky ni kama watashangaa, si ndio?
Lakini sana sana ukisema Zakayo ndo inakuwa faster yani kuni mimi mwenyewe kukujua haraka yani kwa sababu hilo lake halitumiki sana.
Aha. Okay.
Halitumiki sana.
Safi sana, safi sana. Sasa mzee, niko na maswali mawili matatu ambayo nataka tuyajadili hapa. Moja nikuulize tu, umekuwa Katari muda gani?
Sasa hii na miaka 3.
Miaka 3.
Na miaka 3.
Sasa nikikuuliza katika hiyo miaka 3 ambayo umekaa Katari, kuna kitu gani cha maana ambacho umekifanya ambacho hata siku moja labda anything happens usemekane leo haufai kuwa hapa Katari, utajivunia?
Naam. Da. Kwa kweli hilo swali ni gumu kidogo, hilo swali ni gumu kidogo kwa sababu unajua vitu vingine navyo ukivileta sana mtandaoni inakuwa watu wanaweza kuona na macho mengine mabaya kabisa.
Ehe. Eh. Aha.
Sasa hilo swali lako kulijibu hilo kidogo linanipatia wasiwasi.
Eh. La kupatia wasiwasi.
Linanipatia wasiwasi.
Lakini pesa zipo?
Pesa ipo.
Ipo.
Pesa ipo alhamdulillah, nashukuru ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Pesa ipo nashukuru, na Mwenyezi Mungu ni mwema ndugu yangu.
Ehe. Aha.
Sijafanya kitu kikubwa sana cha kwamba hata sasa hivi basi likitokea la kutokea niende nyumbani kwamba nitaasirima sana ama nini, hapana.
Aha. Mhm.
Nimejenga, niko na biashara, niko na nyumba yangu ya biashara kule kabisa.
Au sio? Safi sana. Safi sana. Nikuulize swali moja tu la uzushi. Umeoa?
Mimi sijaoa ndugu yangu, sijaoa.
Hujaoa. Uko na mpenzi labda?
Kuhusu hapo kwa mpenzi siwezi nikasema ni naye ama sina, kwa sababu as long as mtu hujamweka kwa nyumba huwezi sema huyu ni mpenzi wako ndugu yangu.
Ah. Okay.
Chako ni chako kama umekishakichukua.
Aha. Umeshakichukua.
Lakini hizi za kwamba eti mnapelekana pelekana hivi, bado.
Aha.
Kwa hivyo hapo siwezi nikakwambia, siwezi nikakupeleka ndio au la.
Au la?
Niko hapa. Sieleweki.
Au sio? Okay.
Bana.
Sasa nikuulize kuna kitu moja ambayo imekuwa ikiendelea kwa mitandao.
Naam.
Mostly wanasema hawa watu ambao wako na followers wengi ama tuseme maceleb kwa mitandao huwa wengi wanahanya sana, ni malaya.
Naam, naam.
Je, kiupande wako jambo kama hili unalichukuliaje?
Ndugu yangu huyo si ukweli.
Mhm.
Si ukweli kwa sababu kuwa na followers sio kwamba eti wale ni watu ambao unawatongoza.
Mhm.
Unaelewa?
Yeah.
Followers ni watu ambao wanakufuata kulingana na kile ambacho unakifanya.
Mm.
So mtu atakuwa anakufuatilia kwa nyuma kulingana na kile kitu ambacho unakifanya ndugu yangu.
Okay.
Huwezi kuwa unafanya mambo ya kijinga alafu eti mimi nikufuatilie.
Ndio.
Obvious mimi nitajitenga.
Tajita.
Lakini sio kwamba eti watu wenye followers wengi ni malaya, hapana.
Aha.
Watu wale ni mashabiki.
Ni mashabiki.
Wale ni mashabiki na mashabiki bado tunawaenzi vile vile.
Ndio. Aha.
Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Kwa hivyo hapo hakuna cha umalaya wala nini.
Kabisa kabisa.
Ule ni ushabiki tu, ni watu wanafurahia.
Aha. Ah.
Sema mentality za watu pia nazo zimeharibika ndugu yangu.
Au sio?
Lakini hilo swali lako hakuna umalaya ndugu yangu.
Aha.
Hakuna umalaya.
Okay. Aha, safi sana. Nafikiri unaendelea kujifunza kitu wewe ambaye unakuwa ukifuatilia labda Zakayo kwa kipindi fulani, labda umeona, manake naongea hivi kwa sababu utakuta labda kwa mitandao karibu kila mmoja, yani kuna wale ambao si unajua wanajigonga, wanataka yani huyu hawa wangu huyu yani nikampata huyu, unaona eh? Sasa vitu kama hivyo ndo nilikuwa kidogo nataka niliweke sawa hilo. Okay, tuachane na hayo sasa. Kuna kitu kingine ambacho nataka tukizungumzie sasa hivi.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hili jambo ambalo limetokea mtaani kule. Wewe ni wa Kilifi, si ndio?
Mimi ni wa Kilifi.
Kilifi kwenyewe pale.
Kilifi kwenyewe kabisa.
Ehe, sasa juzi kulikuwa na hii mishemishe ambayo imekuwa ikitangazwa sana mpaka nimeona mzazi William Tuva akiwa ndani na watu wakubwa wakubwa sana ambao wanaheshimika katika industry ya muziki.
Aha. Yeah.
So nikaona wameweka hii kitu inaitwa Kilifi Rising Stars.
Rising Star, Kilifi Rising Star.
Kilifi Rising Stars.
Hayo.
Sasa kuna zawadi bwana ambazo zimetokea pale kwa wenye walikuwa wameshinda. Kuna yule wa kwanza amepatiwa gari, kuna mwingine amepatiwa tukutuku na pikipiki.
Hayo. Gari, pikipiki, tukutuku. Naam, naam.
Sasa kama wewe unaizungumziaje ile unaizungumziaje wewe?
Ile issue kwanza ni jambo zuri sana.
Mhm. Mhm.
Mheshimiwa Governor alilileta pale na ile ni kitendo kizuri kwa hata vijana, kuhamasisha vijana.
Mm. Yeah.
Unaelewa eh?
Aha.
Mbali na kwamba vijana waende wakakae wavutevute mabangi, wafikirie mambo ya anasa, wafikirie vitu ambavyo havina mpango. Wakifanyiwa kitu kama kile, kijana atakuja akae chini aseme, ah, kumbe mimi nikifanya kitu fulani naweza nikafaidika. Kumbe mimi nikifanya kitu fulani naweza nika. Sasa ile inapunguza hata uhuni.
Okay.
Unaelewa?
Aha.
Ile function inapunguza mpaka uhuni.
Aha.
Lakini sasa nataka kidogo nipapinge kidogo. Sijui kama nitakuwa nakosea ama nitakuwa niko sawa, sijui.
Ni maoni tu, ni maoni, ongea.
Lakini mshindi maanake niliona kama ni mambo na usanii.
Ni usanii.
Vijana pale wamekuja wanaimba nini. So mshindi wa kwanza alipewa gari.
Yeah.
Sawa eh? Yeye kama msanii alipewa gari. Baada ya ile gari kupewa, mimi naona kama mheshimiwa gavana pale, kwa kuwa yule jamaa ile talent ni ya usanii ndugu yangu.
Ndio.
Sawa eh? Haso baada ya kumpatia ile gari, angempatia hata angemsupport upande wa music, yule kijana akafanya nini? Amnunulie kama ni kuna vile vifaa vya mziki ndugu yangu.
Vyombo vya studio.
Vyombo vya studio, aiwa unanielewa eh?
Ehe. Ehe.
Vyombo vya studio vile amnunulie vyombo vya studio, baada ya kumpatia lile gari awaletee vyombo vya studio.
Aha. Ndio.
Ili kwamba pale talent iendelee. Maanake haiwezekani mtu ameletwa ashindanishwe kwenye uimbaji, baada ya pale apewe boti la kuvulia samaki.
Aha. Aha.
Haya, utakuwa umemfanya nini wewe?
Ni kama okay, kiupande wa okay. Nimeangalia, nimejaribu kwenda kwa zile comments kwa wale wenye walipost.
Naam. Naam.
Nikaona wengi ni kama wana criticize. Wanasema sasa ni kagari gani haka, yani kuna wengine walikuwa wanauliza, je, gari kama hili labda lingepewa msanii kama Susumila angefurahia?
Susumila angekuwa amemdharau.
Ehe.
Susumila ni msanii mkubwa bro.
Sasa ni kumaanisha kiupande mwingine ni kama wamedharau wale wasanii.
Kwa sababu sasa yule kijana amepewa lile gari, atalifanyia nini lile gari?
Ehe.
Lile gari kwanza yule kijana, hata tuseme labda sasa yule kijana hana kazi. Ataweza lifuel lile?
Ndio hiyo shida sasa.
Ataweza weka mafuta ile gari? Ile gari imevunjika spring, ataweza tengeneza gari yule?
Ndio shida hiyo.
Ile gari taya imeisha, atanunua gari yule kijana?
Aha. Aha.
Basi hata mheshimiwa gavana hata baada ya kuwapatia zile vitu angewa connect hata kazini basi.
Ama wape hata pesa basi.
Awape hata pesa basi wajiendeleze kivyao, lakini kumpatia ile gari, lile gari mimi sioni kama pale amefanya jambo la.
Si ndio? Aha.
Afadhali yule wa pikipiki yule. Yule wa pikipiki iko sawa.
Labda ile afanyie ya kuuzia ice cream basi.
Ndugu yangu, siongei kwa ubaya, siongei kwa ubaya, lakini mheshimiwa gavana siku nyingine ukija ukiweka tamasha kama lile, hebu jaribu kuangalia vitu ambavyo vitawasaidia milele hawa vijana.
Sasa msanii atakuwa amebadilika. Aha.
Lile gari mwanangu halitampeleka mbali popote lile.
Ndio.
Gari litampeleka wapi bro?
Au sio?
Eh?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sijui kama tumeelewana tu.
Kabisa nakuelewa mzee baba, nakuelewa.
Asante, asante.
Maana nimefuatilia comments nyingi sana.
Asante.
Wengi wanasema hata afadhali mwenye amepata tukutuku anaweza peana kwa jamaa
Kabisa. Tuktuk kule anaingia rodi, ataipeana kwa jamaa gari, unanipatia gari sasa itabidi basi aiuze, amefaidika nini?
Aha. Manake ile inaonekana, manake kama ni pesa kidogo labda inaweza toka kama elfu laki 400, 500,000.
Hizo 400,000 sasa angempatia, angefungua hata kabiashara.
Au sio?
Eh? Angefungua maana ndio ile inafika 400,000 ile gari ni mpya.
Angeendelea. Kwanza na studio kubwa ile kwanza.
Ile gari ni mpya. Ama tuseme vyombo vya muziki angekuwa ashamfungulia studio.
Aha.
Ile studio ndugu yangu ile kijana angemfaidisha. Wasanii wangekuja pale, wakaja wakarekodi, angesaidia hata wasanii wenzake.
Hata angesaidia wasanii wenzake. Ni kweli.
Yaani pale sasa kipaji cha muziki Kilifi kingefanya nini?
Aha. Kingeinuka.
Kingetanuka. Hayo umenipatia gari ndugu yangu, mimi hata mwenyewe hata chenyewe sina. Umenipatia gari, nifanye nini gari mimi?
Matatizo.
Eh? Kwa hivyo mheshimiwa gavana, siku nyingine bana, hebu angalia zawadi za kuwapatia, angalia zawadi za kuwapatia.
Au sio? Kabisa.
Hilo ndo naweza sema, mimi sina lingine mimi.
Safi sana. Nafikiri umemsikia Zakayo kama Zakayo. Ametoa maoni yake kwa sababu nimeona wengi wamekomenti kwa upande wao, lakini pia kila mmoja ana hisia yake katika hili. So maanake labda kuna kitu kingine kinaweza kuja kikatengenezwa tena baadaye labda. Sasa hapo nafikiri ni kama governor ama wenye wanaku advise ujaribu uone una skills za ground inasemaje.
Yes, yes.
Okay, tuvuke kwa hii la Harmsmunga.
Naam.
Nimesikia kwamba mzee baba kama amesepa na 400,000. Umesikia hiyo?
Oe, hiyo nimesikia na nimefuatilia sana.
Ehe. Ukiangalia hivi ni jambo la ukweli ama ni makiki makiki yale? Maana
Ndugu yangu, siwezi nikakwambia kama ni ukweli ama ni uongo kwa sababu lakini maneno hairi nukalaha na ujeri.
Ehe. Ano Jeronda.
Wakiongea zaidi ya watatu hapo huwa kuna ukweli.
Ehe. Kweli.
Lakini mimi nasema hivi,
Ehe.
Harmsmunga ile pesa alipewa.
Ehe.
Sawa?
Yeah.
Alipewa yeye aifanyie nini?
Ehe.
Harmsmunga mwenyewe ndo anajua. Sawa eh?
Yes.
Na kama kweli ilikuwa inafaa basi wapewe yule mtu mwingine. Mbona yule anaitwa nani huyu Fikirini Jacobs?
Yes.
Hangewaita wote wale ma content creator, sawa eh?
Okay, ape chake kila mmoja.
Awakatishe pale chini, awapatie kila mmoja chake chake.
Aha. Au sio?
Mbona hakufanya hivyo? Mbona kavienderesho?
Eh. Ehe.
Hata kama mimi ningekuwa Harmsmunga, ningepita nazo zile pesa.
Eh.
Singewapatia kabisa hata shilingi moja. Kwanza mimi basi hata nisaidia wewe Harmsmunga. Kwa hivyo Harmsmunga bro, kama hiyo pesa ulipewa kweli na ulikula, big up bro. Big up. Kwa sababu huyo Fikirini mwenyewe aliona kwamba wewe ndo unafaa, wewe ndo una deserve hiyo pesa kupewa, na ukapewa wewe, ukawapatia zile ulizowapatia, iko sawa.
Unafaa.
Bora kila mtu alikula kidogo kidogo chake.
Kidogo kidogo chake.
Unataka upewe pesa umefanya nini?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kitambo ile pesa ikufikie, si ndio umejituma?
Kabisa.
Umefanya nini ndio ile pesa ikufikie? Ulikuwa unataka, okay, mlikuwa mnataka mpewe ngapi ngapi?
Walikuwa wanasema 2020.
Kwa hivyo hilo swala la Harmsmunga tushamaliza. Harmsmunga wewe hiyo pesa kama ulikula, big up sana bro. Na kusupport sana bro, popote ulipo. Hiyo pesa iko sawa, iko sawa.
Au sio?
Iko sawa.
Safi sana, safi sana.
Kabisa.
Huyu ni Zakayo bwana. Na I think ametoa maoni yake. Na upande wa pesa napo tutaangalia mara mbili mbili. Haya, niambie. Kwa wale watu ambao wamekuwa kufuatilia, ambao wana support kazi zako, unawaambiaje kwa mfano?
Nashukuru sana. Nawashukuru sana maanake sasa hivi sina followers wengi, lakini nafikisha hata 50,000.
Au sio?
Nafikisha 50,000 alhamdulillah. Watu wananifuatilia na mimi nawaombeni jamani, nifuatilieni hivyo hivyo. Mimi sina content za maana, lakini fuatilieni huo ujinga wangu ambao mimi naposti. Huo huo ujinga wangu huo ndo mtanifikisha nao mbali jamani.
Au sio?
Mimi nawashukuru sana.
Au sio? Maneno ya mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awalinde. Mwaka mpya ushaanza huu. Naomba mwaka huu uwe wa baraka, mwaka huu uwe wa neema.
Au sio?
Wale marafiki wote wabaya ambao hujavuka nao huu mwaka wapotezee kabisa.
Au sio?
Kama ulikuwa na mpenzi mwaka jana hujavuka naye huu mwaka, sahau huyo. Angalia maisha sahihi, wewe jipange upya, focus na kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu.
Focus, focus, focus.
Kabisa. Neno ni kufocus.
Bye bye.